Nani kusafisha mtakatifu uliyefunguka macho? Hakuna mtu na mwanadamu awezaye kuokoa mwingine, kwa kuwa wote wako na nafsi mauti ndani yao wakiishi. Naanza na Mfalme Daudi alipojaribu kuokoa wengine haikuwezekana. Zaburi ya 49, shika maandikio, majeshi ya kuandikia na biki yote kamata. Tuko mklasi hapa. Hii sio ibada ya dunia, hapana. Hapa tuko kwa mafundisho ya Mungu. Shika neno. Tutaenda nikiona hamwezi kuweza kabisa. Siku kama leo tutakuwa naweka hapa majeshi ya mbingu za ufahamu ya kuandika. Naandika mpaka nihakikishe akili zimerudia. Na nimepata ufahamu wa kujua nini, sema uwezo wa Mungu. Zaburi ya 49 mstari wa 7 tutaenda mpaka mstari wa 9. Na kwa macho ya kusoma ukisikia kwa masikio yaliyofunguka. Nafsi ilikosa njia, ilikosa makao mema na ilikosa amani. Sasa nitakupa haki yako. Nataka parapanda ya kueleweka, nilikuwa nafundisha kanisa. Nasema na kanisa la Mungu Baba, nasema na kanisa la Mungu Baba. Baada ya kufa kwa Yesu hakuna aliyerudisha haki ya mwingine, hakuna aliyemwokoa mwenzake dunia. Ndio baada ya Yesu kuondoka, ndio nakuja kwa mara nyingine kwa nafsi ya uzima ambayo itakupa uhai wako. Kwa hiyo haya ndio maisha ya Mungu na uwezo wa Mungu na haki yake. Kwa wale waliokuwa wamekwisha teketea na kuharibika na kuangamia, wakakosa yeyote wa kumwokoa mwenzake, sasa umepata ukombozi wa kweli mwenye mamlaka makuu.
Haujachelewa. Mungu achelewi wala hawai. Lakini nisha kukuonyesha, si unatembea vipi? Eh, au huo ni wewe? Anacheza, nimeona. Angalia kukosa elimu. Alikuwa anajua naenda kusali, kule naenda kuomba, yuko Yesu na Mungu. Kumbe ni giza tele. Shika neno. Watumishi wote wanaosema Yesu na Mungu ni mashetani. Mtumishi wa Mungu ndio mimi hapa na wewe ni mtakatifu wa Mungu. Shika neno. Unanisikia? Ukifika hapa lazima ujibiwe kwa maswali ulionayo, utafanya nini? Sema utajibiwa. Maana Mungu wa nini? Sema wa haki yako. Jibu parapanda. Elimu ya Mungu haihitaji kwanza kupapasa. Yuko wapi? Yuko wapi? Wewe mwenyewe ukikaza siku mbili tatu umeshajibiwa. Na jawabu lako linatokea pale. Hata kama ni jirani unaweza kuonyeshwa. Haihitaji tena aanze kumtafuta Tebeti. Tebeti huko naye wakati wote. Ukimwita tu Tebeti kuonyesha na vinatokea pale. Jibu parapanda kama unaelewa kitu tunafundisha.